Babangu yuko hospitali, anaumwa sana.
Mimi nafikiri nishamaliza kazi yangu ulionipa mwanzo, kwa stage mkataba mwingine naye.
Wewe ndio uliokuja kuwavuruga watoto wangu.
Kivipi sasa?
Wewe umezaliwa wapi? Ah. Sikiliza kwanza.
Mbona tunanyanyaswa wakati hela tunatoa?
Yaani akisema tunanyanyaswa sio tunanyanyapaliwa.
Tulieni hapa, mtakaa kwa amani sana.
Nimekuongezea ada za shule na mahitaji kukushonea nguo. Nadhani una kumbukumbu nzuri nilikuwa kwa nini vitu vingi nilikuwa navifanya kwako. Lakini nilitegemea iko siku mama tu atakwambia ukweli, kwa sababu nilikuwa natamani nikwambie ukweli, lakini pia niliona kwangu mimi ingekuwa sio sahihi.
Naomba niseme kwamba niko tayari. Let's get married.
Bwana, kwa mujibu wa doria zetu sisi bwana, huyu jamaa bwana akatoweka. Na mpaka maisha haya hujua hajulikani wapi alipo. Unanisoma eh? Ila wewe baridi barafu, kwa sababu huyu mtu hayupo. Wewe subira ni wako tu. Sawa baba? Sisi tushafanya mauchunguzi yetu ya kila namna. Tunakula doria kuanzia alfajiri mpaka usiku wa manane. Huyu mtu katoweka yani. Na kwa mujibu wa fununu fununu, huyu mtu alikuwa anauza bange pale gengeni kwake.
Kwa hiyo kazi niliyowapa, yani mmegundua kitu gani? Kwa sababu mimi nilichowatuma mimi ni kupeleleza na kujua, je, kweli anatoka na mke wangu? Hicho tu ndio ninachotaka kukijua. Kwa yeye kuwepo au kutokuwepo, mimi hiyo kwangu hainipi tatizo lolote. Nataka tu nijue nyie mmefikia wapi? Je, mmegundua ni kweli yule bwana anatoka na mke wangu ama la? Na ni nini kilichomtorosha? Ni kwa sababu katoka na mke wangu au katoroka na mke wangu? Hapo kidogo panahitaji nijue.
Kwanza mimi nikuchane kitu kimoja ujue. Yule kipanga ujue, yule boya tu kwako wewe. Sawa? Naelewa vizuri? Afu pili wewe imekuwa kama sehemu ya faida kwako unajua. Kama yeye kashajikataa kama hivi, wewe baki na ndoa yako tulia. Ila boya yoyote atakayetokea safari hii, sisi tunamkili.
Basi mama ndio hivyo mama.
Jamani, mimi nimeshawaambieni kabisa leo sina pombe ya kukopesha, mbona hamnielewi?
Sawa mama. Sasa mbona unakaa mbali huko mama yangu?
Leo sina pombe ya kukopesha. Na kwa taarifa yenu, pombe ya leo ni nzuri kweli kweli. Tena leo nina gongo leo.
Toba. We mama wewe, sasa umesikia mama?
Hey!
Mama sisi mbona kila siku sisi tunakuja tunachangia hapa mama. Leo mabaga mama, hali sio nzuri mama.
Kuishiwa kwa siku moja mama.
Nawaambieni hivi, mzigo wa leo ni mkubwa sana.
Gongo.
Mama,
Ndio.
Nimemaliza hela yote ya ndani, nimebeba mzigo mkubwa, gongo kutoka Kisarawe.
hebu
Wewe.
Sasa
tuonje.
Alo Kisarawe inapikwa gongo wewe.
nikuonjeshe?
Sikiliza mama nikwambie.
Mama, naomba sikia, mimi nakuomba haki, haki. Mimi sijawahi kukukopa hata siku hii.
Wakopaji wakubwa leo hapa hakitoki kitu. Hebu sikopeshe hela.
Mama, kuishiwa kwa leo isiwe sababu, nikupe hata betri la simu tu.
Mama tafadhali mama.
Nendeni mkatafute hela, nendeni mkalete hela.
Kweli umesikia mama?
Kwa sisi
Basi hata viatu hivi shikia mama.
Bwana wewe, hata suruali sitaki, nendeni mkalete hela.
Amini mimi nakwambia. Umenisoma? Huyu ana msala wa bange. Kakimbia yeye na mkewe. Sio, umeelewa mtu mzima hapo?
Okay, lakini ukweli mmeshaujua, si ndio? Ni kwamba ni kweli alikuwa na
Sisi hatuna taarifa rasmi mpaka maisha haya. Kwa sababu mtuhumiwa wenyewe hayupo.
Okay.
Unajua inawezekana hiyo ikawa anakuhofia au vipi? Umenisoma eh? Kwa kaona bora yeye alianzishe, ujue ni watu wakubwa bwana, unaweza ukashangaa umefanya vile, umemsomea ubadili. Kawa anaokota makopo hapo. Kaona bora yeye aanze mdogo mdogo. Kwa hiyo ni advantage tu kwako. Wewe tulia na subira wako, baridi barafu. Mtu yote akija kukuletea zengwe, wewe unatuvutia tu.
Okay. Hivi tulielewana shilingi ngapi kazi yenu mliyofanya?
Da, ule nituambie kwamba utatupa tumavumba fresh. Mengi mengi yani.
Nyingi nyingi.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kazi mlioifanya.
Hela isiyojulikana nyingi nyingi.
50,000. 50,000.
Baridi barafu hapo mkubwa.
Sawa, nashukuru.
Ila wewe usiwe na pressure.
Wewe amani tu.
Yaani wewe kuwa na amani.
Hamna.
Kwanza hiyo advantage. Au sio? Sababu mtu wenyewe kashajikataa, kuwa na amani kabisa yani. Ili hapa ujue jeshi la ulinzi. Sawa baba? Najitegemea na kila kitu. Muda wote tu wanachukua dogori wanatukutia. Au sio mtu mzima?
Okay, sawa, hamna shida, hamna shida.
Mia mia.
Kama kutakuwa na lolote nitawaita.
Poa, sikoja tuingie zetu maskani.
Au si?
Haya, asante.
Babu. Amani.
Mama unatupoteza. Jifunze kukaa na wateja vizuri, ndo sisi.
Nataka pesa, sina hata. Nyinyi ndio wateja wa kwanza.
Kwa
Jamani, nitaanza kuwaonyesha wateja wa kwanza au kuwakopesha nyinyi hata
Tutaenda kusimulia wenzetu kule jinsi ilivyotamu mamangu.
ndio.
Haki ya Mungu.
chema chajiuza.
Njoo kwanza mama.
Chema chajiuza wapi?
Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza.
Wapi? Wapi?
Mama sisi ni wateja wako wa kila siku mamangu. Basi hata viatu vya Masai hivi navyo vina thamani, basi shikia basi angalau hata tupate toti moja moja.
Vinauza 20,000 hivi.
Sasa nendeni mkaweke bondi huko njiani mlete hela.
Hivi kweli una uchungu kweli? Sisi ndo wateja. Watu wakiona tumelewa tilalila ndo watu wanatuuliza mmekunywa wapi? Yaani sisi ndo tunatangaza biashara yako, leo unakuja
Hivyo hivyo.
Ah, nende tena leo mmeulamba vizuri kwa hiyo nendeni mkalete hela huko.
kutufanyia nani?
Tupate kwanza angalau hata nani nguvu mama. Ha?
Kumbe huyu mama ndivyo alivyo.
Jamani mama ngumu huyu.
Kumbe ndivyo alivyo. Sasa sikia nikwambie. Twende tufanye modification, tutalewa tu leo.
Au vipi?
Yaani ni aibu kuonekana mtaani hivi. Tuta nani wewe twende.
Kwa hiyo mama umekaza.
Haki ya Mungu maskini akipata nani ulia mbwata.
Hatari kweli yani.
Nani?
Wewe mwanangu tunaingilia wapi sasa? Oya.
Hey.
Tunaingilia wapi sasa?
Wewe twende nifuate mimi, wewe si kenge. Twende.
Baba. Baba. Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa.
Asante. Baba, nimekuja hapa lengo ni kutaka kuomba msamaha kwa alotokea. Mimi naamini kama wewe bado ni babangu na ni baba Subira. Nataka tumalize tofauti zetu na unisamehe kwa kila kitu nilichotenda. Najua nilikosea, lakini mimi pia nilikuwa na hamu na haki ya kuchagua kitu ninachokipenda baba. Na niliamua kutoroka harusini kwa sababu baada ya kuwa nimepata taarifa kuhusu Jafari kama Jafari ni mwanao na mimi ni mtoto wa Zaga. Kwa mimi sikufurahishwa na kile kitu, nikaamua kutoroka harusini na kuondoka. Lakini yote yote pamoja na hayo, mi bado ni mwanao baba. Sitaki tuishi tukiwa na tofauti au unichukulie mimi sio mwanao. Hapana, wewe ni baba yangu na utabaki kuwa baba yangu siku zote. Ni hayo tu baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba taarifa za Jafari kuwa ni mwanangu mimi na wewe kuwa mtoto wa Zagazaga ulikuwa nazo ndio maana ukaondoka.
Wewe ongea naye jamaa wangu akija utasema atakuelewa.
Au vipi? Atapangika mbona bro?
Yule mama mchungu tu.
Sasa.
Bro.
Niaje brother?
Shwari, niambie.
Ah, kama kawaida.
Safi.
Ndio nilikuwa nimekaa zangu naangalia mpira humu ndani.
Sawa sawa. Mambo yako hayo mzee.
Tunakujua wewe ni mganga wetu bwana, tukaamua tu tuje muda huu.
Sema nini bro? Sisi tumekuja na jambo moja tu kwamba sisi bwana wadogo zako tuna shida na hela, tuna hela.
Tumebanwa, tumekabwa, yani maji yamefika hapa.
Sawa sawa.
Yaani nyie bwana, nyie mnaonaga kama mimi niko vizuri kweli muda wote. Yaani nyie mkija tu kidogo tu mkikwama mnakuja kwangu. Mkikwama kidogo mnakuja kwangu.
Brother, msimu huu tusikilize sisi.
Nyie mnazogoa kweli rafiki yangu nyie.
Msimu ni wa kwetu na sisi hatukutegemei wewe.
Sasa mimi hela natoa wapi ghafla namna hiyo? Hela mimi natoa wapi?
Hatumaanishi kwamba hela sisi utugee wewe. Hapana. Sisi lengo letu na pointi yetu kwa yule mama, kwa mama muuza tunakokunywa kunywa nani pombe.
Kwenye ule ubanda wetu.
Sasa nyie masuala ya pombe tena mna, mbona sijaelewa?
Sema nini sisi tumekuja kukupanga? Yule mama akaleta kigongo. Yaani gongo namaanisha gongo, ninavyosema kigongo na maana ni gongo nzuri. Ile gongo sinatoka Kisarawe, si unajua?
Mzigo wenyewe yani.
Si unajua watu wa Kisarawe jinsi wanavyoitengeneza gongo mzee.
Mimi nimekuelewa vizuri. Na kiukweli hasa wewe si makosa yako. Nilikuwa sikufahamu sababu ya wewe kutoroka. Lakini kumbe sasa leo nimejua. Makosa yalikuwa ni mama yako. Mama yako alikuwa na makosa kwa sababu hakunua amenitaarifu mapema. Ingawa na mimi pia nina makosa yangu, lakini hayo yote nafikiri tusiyazungumze sana. Kwa sababu ni kipindi hicho, kipindi cha nyinyi hamjazaliwa, mama yako bado sijamuoa, ndio alinitokea yale ya kuzana na dada wa mzee Chepe. Lakini hayo yote tuyaache kama mimi niseme tu kwamba nimekusamehe.
Asante baba kwa kupokea ombi langu.
Haya, kila la heri.
Unajua niwaambie kitu?
Ndio brother.
Yaani nikikutazama wewe Masumbuko, nikikutazama na wewe Kudevela,
Ndio.
Sawa sawa.
yaani nyie mmezeeka kwenye umri ambao haustahili. Yaani mimi binafsi ingekuwa ni mapenzi yangu mkiacha hata pombe.
Brother, sasa unatukashifu. Sisi tumekuja kwa swala moja, wewe tusaidie. Kama unataka kusaidia tuambie.
Niwasaidie vipi mimi vyombo sina? Sina vyombo mimi.
Sasa ngoja nikuambie sasa jinsi ya kutusaidia wewe sisi. Wewe cha kufanya, kwa sababu si mara ya kwanza tumeenda pale, kwa sababu kila siku sisi tuna wateja wake. Lakini kilichokuwepo kwamba tumeenda pale, tumejaribu kumkoroga akorogeke, anatunyima. Yaani mbele ya kumchangia kila siku, lakini yeye hajatuelewa. Sasa sikia nikwambie kitu. Wewe nenda ukija pale jifanye kama askari kwamba wewe unakemea pombe.
Yaani hapo utakuwa umefinish. Yeye akitoa mzigo sisi tutajua jinsi ya kufanya.
Lengo nini?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Yaani katika vitu ambavyo siviwezi kuvifanya kwenye maisha yangu ni kujifanya askari.
Aya.
Yaani niwaambie hivi, sikilizeni. Ningekuwa na hela ningeweza kuwapa. Sina hela, sina uwezo wa kufanya kitu chochote na masuala ya askari. Aisee, msahau.
Brother hapa ni
Mtafuteni mtu mwingine, mimi siwezi.
brother, sio kutuangusha hivi.
Bwana, mimi naenda kuangalia zangu mpira bwana.
Brother, sikia brother.
Oya brother, oya.
Huyu jamaa amekaza.
Kwa hiyo mwanangu, wewe tunafanyaje baba?
Hapa ni kupigana kiume, kama unataka kakabe, wewe si una nguvu bwana.
Sasa tatizo nakaba mimi na wewe hela yangu unaitumiaga vibaya na wewe bwana, alafu una huruma na jambo la kukaba sometimes Mungu anaweza akatuchenjia vile vile, sio kila siku sisi na Mungu tu.
Sisi watoto yake bwana. Sasa sikia we.
Licha ya watoto wake akuangalii wewe. Watu wote unaona wewe dunia hii wote wa Mungu, sio sisi tu
Mungu ana roho kama huyu jamaa.
bwana tusimjadili Mungu muda mrefu namna hiyo. Mungu ana watu wengi bwana. Tuweze tukajue mbele kwa mbele tunafanyaje.
Wewe ni pambane na hali yangu au sio?
Nategemea lakini.
Sasa ufala huo.
Naima, nimejaribu kukuuliza kwamba kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo na kwa nini imekuwa maamuzi ya ghafla wakati kwa kila kitu tumeshapanga na mambo yanaenda vizuri? Labda nimefanya tatizo au na tatizo gani au kuna kosa gani nimefanya kwako?
Baby, hauna tatizo.
Kwa nini sasa unaniambia hivyo?
Nimeamua tu.
Mara nyingi watu wakifanya maamuzi basi pana tatizo mbele. Na wewe unajua, unafahamu mimi nimeenda mpaka kwa wazazi. Nimeenda nimejaribu kukuongelea wewe, kutaka uweze kurudi upate baraka za wazazi. Eh? Kila kitu kwa tumeongea na tumekubaliana nifanye hivyo. Eh? Ulikuwa kule tukakubaliana uondoke, uje ukae sehemu mimi mpaka nitakapoweka mambo yangu sawa. Nimekwambia basi tafuta chumba.
Mimi nitalipia. Wewe unataka nini? Kila kitu tumeshakiweka sawa. Leo ghafla unakuja kuniambia maneno haya kwamba hutaki tena kuendelea na mimi.
Babe, nielewe basi maamuzi yangu. Umenielewa?
Sijakuelewa. Kwa nini umesema sasa basi?
Basi usiendelee kunielewa, lakini nimeshakwambia basi. Niachie nipumzike na nafsi yangu kwanza.
Kwa hiyo labda tunafanyaje? Umenichanganya hata mimi Naima, kwa sababu mimi niliacha mambo yangu mengi. Wewe unajua nimekuwa nikikufuatilia wewe, umekuwa ukinilalamikia una matatizo, una nini. Nimejaribu kuweka mambo sawa, tukakubaliana. Ndio maana narudia kusema tena, nini shida? Unataka kurudiana na Tizo?
Sikiliza babe. Wewe unanielewa shida gani nilizozipata?
Ndio.
Si ndio? Niachie nitulize nafsi yangu. Nipende hata
Okay, sawa. Nikuache muda gani au nifanye nini labda? Maana kwa umeniambia niendelee na maisha yangu. Kitendo cha kuniambia niendelee na maisha yangu ina maana wewe hutaki kuwa na mimi.
nitakupigia simu, simu si zipo. Kwani simu hamna?
Sawa. Kipindi kilichopita tuliongea, ukasema nikuache kwa muda, narudi maneno yale yale. Basi okay, basi acha mimi nikuache, sawa. Haya. Okay, basi poa. Kama utanipigia simu sawa. Hata usiponipigia simu basi itakuwa sawa.
Nenda.
Mimi hapa watu wa gongo wote nawaweka huku huku, wala msiende kule.
Sawa sawa. Ah, hiyo haina shida.
Sisi
Kule ni pombe chipuku, huku ndio gongo.
mapombe yenyewe yale machafu, uona kitu quality.
Lakini pombe yenyewe mama nani gongo yenyewe mama kali hiyo ya.
Sasa si unaona mambo yenyewe? Yala, kitu cha uhakika hiki wewe.
Maana inabidi kiwe kigongo na sisi tupate stimu vile vile.
Nataka nitoke modo.
Safi sana.
Hebu kwanza nani kidogo.
Kwanza nipeni hela.
Hela mama, kwanza kuna shida gani ya hela?
Mbona unakuwa na wasiwasi na sisi?
Hela ipo, hela ipo, lakini lazima tuangalie kwanza inagonga.
Unakuwa na wasiwasi na sisi wa nini? Unakuwa na wasiwasi.
Mimi siwezi kuuza kitu wasiwasi, nipeni hela wanangu. Nyinyi mlitoka hapa mlisema mnaenda kutafuta hela.
Wewe una wasiwasi, una wasiwasi wa nini?
Kuhusu hela hakuna shida, si watoto wa mjini bwana.
Sasa kuna biashara bila hela bwana?
Una wasiwasi. Tukususia unywe mwenyewe?
Labda hivyo.
Tumsusia anywe mwenyewe huyu au tujue?
Nipeni hela jamani.
Tulia hivyo.
Shikamoo afande.
Tulia hivyo. Kaa chini. Kaa chini. Mnafanya nini hapo? Mama, nini? Nini hiyo?
Mheshimiwa, maji ya kunywa.
Mama, nakuuliza nini hiyo?
Mheshimiwa, ya maji.
Maji ya kunywa hayo?
Ndio baba.
Hebu lete tuone.
Baba.
Lete tuone mama.
Baba.
Maji ya kunywa hayo?
Baba. Baba.
Mama.
Baba.
Mama, unauza gongo mchana, unauza gongo mchana.
Baba. Baba. Baba.
Mchana huu unauza gongo.
Baba, nahangaika na maisha, wadogo zako wasome baba.
Kweli baba yetu.
Baba. Baba yangu. Baba tafadhali baba.
Mama, kuhangaika na maisha ndio unauza gongo?
Baba yangu, biashara ngumu hapa mjini, tutafanya nini watoto wasome baba?
Sikiliza mama, sikiliza mama, sikiliza mama, nisikilize, nisikilize.
Baba.
Inaonekana wewe uko kinyume na serikali iliyo madarakani, si ndio?
Baba mimi na
Sasa mama, wewe kalandinga linakusubiri pale.
Ui baba. Baba na watoto wana
Afande
Hebu mama
matatizo baba.
tuhurumie baba.
niache, usiniache nifanye.
Baba, baba.
Afande usikubali mama akupigie magoti.
Afande, ngoja tuongee. Baba,
Halo?
Afande laana hiyo.
baba, baba.
Sogeza defender hiyo hapo barabarani hapo.
Baba, baba. Baba.
Tunaenda kunya debe.
Kuna mama mmoja maarufu sana kuuza gongo, anatoa Kisarawe analeta huku, anaharibu nguvu kazi ya taifa.
Baba, ngoja tuongee.
Weka hapo, sawa.
Baba.
Letee vijana wawili.
Afande tunaenda kunya debe.
Ngoja, baba.
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Nyie jamaa zima.
Nyanyuka.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Mama, hebu niache nifanye kazi yangu. Wewe utakwenda kuongea kituoni.
Mheshimiwa.
Mama wewe, tuna kila siku serikali inazungumza kuhusiana na masuala ya kuuza gongo.
Baba. Baba yangu. Baba, maisha magumu.
Wewe unauza gongo hadharani.
Baba yangu, maisha magumu baba, wadogo zenu wasome
Tulia.
Ni kweli baba,
baba.
Tulia, tulia, kaa chini.
maisha magumu.
We mama, afande mwenyewe yuko mmoja huyu, kama na magani hapo unamaliza.
20,000 unauza gongo, mapipa unaleta mapipa.
Baba, sijaanza hata hiyo biashara yenyewe ndio kwanza hii 100.
Afande biashara ngumu.
Mheshimiwa, mheshimiwa, naomba nikuwekee huko.
Mama, utenda kituoni, utenda kituoni mama, usizungumze na mimi.
Baba.
Utakwenda kituoni, lazima uende jela mama.
Baba, hali ngumu.
Pombe haramu, lazima uende jela.
Babangu, hali ngumu.
Hakuna jinsi, siwezi kukusaidia mama, siwezi.
Wasisikie huku mheshimiwa, naomba wasije wakasikia.
Nitaenda kufunga.
Tafadhali.
Najua mapipa ulipoyaweka, sawa?
Baba, usikubali mama akupigie hiyo laana.
Baba, baba, baba
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Hiyo laana bwana.
yangu, baba, tuelewane tu hapa hapa yaishia.
Kwa nini tukwambie?
Tuelewane shilingi ngapi? Tuelewane shilingi ngapi?
Ni 20,000 baba.
20,000 mama.
Ndio baba, nimeshakuwekea kwenye mfuko 20,000 babangu. Nisaidie wadogo zako shida baba.
Enda kwenye hela.
Babangu, baba yangu. Jamani. Jamani shida hizi mwe.
Halo.
Hey, hello.
Jafari.
Sikia. Na shida na wewe, naomba uje nyumbani. Wewe njoo nyumbani, ni shida muhimu sana. Subira. Subira, una mimba.
Eh? Mimba? Mimi? Hapana. Mimi Jafari sijui chochote kuhusu hizo taarifa. Mimi mwenyewe kwanza ndo nashangaa, ndo mtu wa kwanza kunipa hizo taarifa. Mimi sina mimba babangu.
Sitaki unibishie, ndio maana nakwambia njoo nyumbani tuongee.
Basi sawa basi tuonane tuongee.
Njoo sasa hivi.
Sawa sawa sawa. Haya. Mimi jamani, Subira, mimi tena matatizo yote ya kwangu mimi jamani. Kwa Jafari wewe, Jafari, Jafari. Mimi tena sasa hivi tena Subira. Natoka ili naingia hili.
Yule mama si anajua kama anafahamu kwamba mimi ni si askari, anajua kwamba mimi ni askari yule.
Hiyo.
Sasa yule utamfanya kama kitega uchumi.
Kafanyaje?
Mama Jafari nakwambia katoka kunipigia simu na kaishajua kama mimi mjamzito.
Nataka uniambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako. Unataka iwe ya nani? Mimi niko na nani?
Na nataka nikwambie ukweli ambao sikuwahi kukwambia. Viungo vyangu vya kutunga mimba vimeharibika. Kwa mimi siwezi kumzalisha mwanamke yoyote yule.
Kitu ambacho umekuja ukakifanya wewe, kuja kuwapangisha hao. Hawa unawajua wanakotoka.
Naomba niambie, mimba ni ya nani? Sikuachii mpaka uniambie.